Za twende. So hello guys, welcome back to the
Sickos.
So Today we're discussing about the different clubbing habits.
Yo, yo, yo.
Kama unajua venye saizi ni December, wasi wakienda club, kuna hizi tabia chwara chwara, tabia zenye eh? Like for example, nimeenda club, then kuna huyu jamaa mwenye anakujanga obvious. Hata kama mtu na less, anajua vizuri ndani ya club hakunanga bia less than 180 ama 250. Hata kama mtu na sua, akaanza changiwa changiwa, wewe usiniongezee, wewe manzi niko low.
Hiyo tabia.
Eh.
Hiyo tabia man.
Zai.
Tabia tuache.
Hiyo tabia mimi sipendi by the way. Alafu tena kuna behavior fulani hapa hivi. Kuna wale wase unacheki like unajua tu mimi msee mimi si drug tolerant. Na unajua siku hizi kuna madrugs nyingi huko nje. There's molly out here, weed. So like msee anakuja na cookie. Unajua ah wewe ndio ule msee unakula like mbili. Una pass out hapo na tujui kwenyu. So tunataka kupeleka wapi?
Tunakuachia bouncer.
Kupeleka wapi? Hatujui kwenu. They introduce us kwa hao.
Bana.
Alafu there's also this habit like venye huwa amesema ati wale wakwenda wanakuja na pesa less, but kuna wale wenye mtu anamwambia tukuje club, anajua vizuri hana pesa, so useme tu una pesa watu wajue kama unachangiwa rather than kukuja.
Yeah, advance.
Unaanza kujaza hapo.
Una wewe ndio wanaleta boti hivi, wewe ushaanza unakunywa yote na hujatoa hata
Unafungulia watu na maswala. Unaanza kufungulia watu bila maswala zao.
Wanaleta maskini club.
Kuna mtu aliokosea.
Eh, alafu ndio kwanza kufungua na maswala.
Lakini
Umeleta umaskini club brother. Toa.
Saa zingine
Lakini si poa.
Raha tu si maana.
Unaweza lala by the way.
Baki kwenu
Next time
Haikwangi ya must, haikwangi ya must. Don't succumb to unnecessary pressure.
Akishakunywa pombe wenyewe anaanza kuongea ngozi.
Ile ikiisha mtu wa S.
Alafu unapata huyo mwenye hakutoa do, yeye ndo amelewa kuliko wengine wote. Mwenye do, what is that?
Na mbele kuzidisha hatujui kwenu pia wewe.
Anawasumbua hata mwezi enda nyumbani kwa amani.
Alafu anakuja Uber, ana pesa pia Uber, anaanza kuwakalia kwa gari.
Alafu by the way, Au unaona se?
Manze,
Pia wananga fare. Mmetoka club hivi, bana nichangieni bana.
Manze, sina niko na salasa hiyo.
Salasa, what is salasa?
What are we doing?
Uko hapo mnachanga Uber, kengine hakana pesa. What is wrong?
Bana.
Vitu zingine ni raha tu, si must. Baki kwa nyumba.
By the way, mi tena kuna tabia ingine yenye inaniudhi ni hawa watu hujiforce kwa wengine. As in uko club, tuseme mtu ameenda club ako na manzi yake. Wewe unaona vizuri wasa amechill, wamekuja kwa fun, as in wamekuja kama couple. Lakini wewe na kierere yako bado unatoka hapo, unataka kwenda kujiforce kwa huyo manzi. Unataka kwani kuanza zogo na huyu boys. Bure bure tu.
Eh, alafu mgongane.
Alafu mwanze kupigana hapo bure. Yaani unatafuta vitu zenye haziko.
Tafuta girlfriend.
Tafuta manzi.
Lakini hata si hivyo, pia kuna wale wase like wanatakanga wa impress manzi zao huko hivyo. So akipata mse mnyonge buda, Mnyonge unaanza aje?
Eh, anachafua. Anachafua. Anamwangalia.
Hadi umekumba haga wenyewe. Mnyonge una haga.
Haga ya msichana mwingine.
Aya, na wengine hata achana na mwenye amekuja, kuna wale tu wamanzi amekuja, as in, lakini sasa vile umemapproach, lazima umapproach vibaya, so anakataa. Alafu unaanza kumtusi, manze pia ikwangi fresh.
Mkataliwa, mkataliwa, kubali.
Umenyimwa, umenyimwa.
Bana wana feelings.
Ukinyimwa.
Okay, mimi naweza sema kitu ingine kwa club haikuangi poa. Though ukienda club umeenda kujibamba, kuwa na limits. As in usiende club kujibamba then ukuwe mzigo kwa wenzako.
Jua limits zako.
Unaanza kublack.
Una hapo.
Manze, ubebwe na nani?
Yeah.
Mi by the way, mi ukibleki na kupiga makofi.
Hakuna mama yako hapa.
Tutakuachia bouncer. Ama tuachie bouncer, tuachie bouncer.
Shida ni
Tuchungie hii ng'ombe. Asubuhi ikiamka ipe fare iende.
Si ati uanze kuongea ngoso.
But hey, uongee tu ngoso.
Unatapika huko.
Kitu ingine kwa club. Kitu ingine kwa club yenye usinyawase ni Mtu amekunywa pombe, it's okay umelewa. Unaanza kwenda kwa meza za wengine ukiwaangushia pombe. What is wrong with you?
Pombe.
That is my money. I'll slap your face by the way. You cannot come. Unakuja
Certified drunk.
Mtu angushangi pombe ya wengine.
Certified drunk.
Acha nikwambie, unaona kumwaga pombe ni swara, ni swara.
Ni madharau.
Pombe inafaa imwagwe ikifunguliwa. Ukimwagia mtu pombe tena time nyingine, hiyo ni madharau. Hiyo umeanza kunibeba ufala. Na kutandika, na kutandika.
Kama unajua ulimwagia ita pombe, tafadhali kuja
We are sorry.
Alafu ni hiyo point ya unaenda ukimwaga. So hii watu wengine pia okay, kumwaga tei za watu tables different, but hii yenye umekuja table yenyu mmebuy specific drinks, alafu kuna hizo zenye hujai kunywa like at all, but unaenda kwa table za wengine unataka kuonja pombe zote, una mix. Ukianza kutapikia watu utaambia watu nini?
Hiyo story ya kutapika.
Pombe zote hadi zenye hujai
Hawa watu pigwa.
Wakule chakula zenye zinafaa. Kitu ingine ni hawa si mnaitia watu form na hamna pesa na hamuambii watu hamna pesa. What is wrong with you all?
Kuja kunywa maji hapa.
Mtu anatengeneza hadi WhatsApp group anaambia wasee Saturday niko na form kami.
Babu Tabu,
Hata hawaambii mbebe pesa. Mnaenda huko mnadhania na waspoil. Mnafika huko.
Mnaangaliana.
Mnafika huko mko six. Mtu amebuy mzinga moja. Na mko club.
Mnaleta pombe na do.
Na mzinga yenyewe ni triple S.
Uko na fare ya kurudi.
Ama mwabaia chrome mzinga like the fuck. Si ungeniambia nibaki kwetu ni buy chrome yangu kuota kama ni chrome unanitolea mpaka tao.
Eh.
Ile ufala.
Kama Naona John
Uliumiza huyu man.
Kama na apologize.
Na ukabuy
Na machungu na wewe bro. Eh.
Kama uliumiza huyu man.
Say time.
Alafu by the way, By the way, kuna ile time yenye mkifika club like wasee wanakujanga wengi.
Relax.
Si unajua? Alafu unapata tu kuna ule jamaa ana bleki ana doze hapo kwa couch. Tutakaa wapi?
Wengine tumesimama, club imejaa, we need to sit down.
Unalala hapo.
Yeah.
Kitu ingine ukienda club mse, please if you are carrying your chile bana, kuwa ready kumprotect.
Sasa
Unabeba chile wako, wewe mwenyewe ni kifiefie eh.
Na unapigwa
Boys, wewe boys
unapigwa na chali yako.
Unapiga
Na chali ya manzi yako.
Sasa, before uchukue chile na uende naye out, hata si chile peke yake by the way, ukienda club by the way. Enda na squad yako yenye una trust, unaona, wase wamekugat. Si ati tena.
Inaweza kugat, mzee.
Wase wenye wanakujua, unaona, unajua tu msee, huu limit yake huu break tu. Unajua tu huu msee lazima tutambeba tu huyu, unaona. Usiende na wase wenye watakuacha hapo. Wewe umezima wamekuacha tu hapo, unaona.
Ah, lakini msiendange club kama mnajua mnaenda kublack. Hiyo ni ufala.
Lakini tena-
Huwezi enda una black ya kwa hao, una black ya kwa choo.
Run kubleki.
Wasee wanakutreat na play yako.
Yeah. Kuna wale wenye watakunywa tu kunywa nyasi pombe
Hawezi
Just drink, inapita unakunywa.
inaisha. Yeah.
Please.
Ah, Mimi hiyo yenye Konki amesema ya kwenda
Ukifika limit yako achana tu.
Wacha.
Ikianza kuwa maji.
Hiyo yenye Konki amesema ya kwenda na mbogi club. Pia kama umeenda na mbogi, hiyo mbogi enda nayo yani in the name of kujibamba. Msitoke hivi yani mmetoka.
Si vita,
Mmetoka hivi.
Bana,
Mnajua mko mbogi. Nyinyi mnajua tu hiyo club mnaenda kuchokozana, mnaenda msema ameenda kujifikiria, ameenda kujibamba, hapo ndio mtafuta uchokozi.
Mnaenda huko kuchokozana.
Unajua mimi as in ni experience ingine nilikuwa na kuna hii club iko hapa hivi chuo. Kuna boys manzani sina jibamba tu alafu anakuja ati cheki mbona umeniguza? Mbona umeniguza? Mimi hata nikashangaa sasa huyu hata tujakutana na yeye. Amekuja
Pesa.
Na unaweza unda.
Lakini msee
Huyo
msee perfect example huyo.
Sasa tunaongelelea sasa.
Alafu club zingine zinakuanga na hii ufala yenye okay, mmeenda mmebeba ma ID, mnafika hapo bouncer, toeni ID, mnatoa ID. Ati nyinyi kweli mko 21 years? Like the fuck are you asking me kama niko 21 years? Nimekuonyesha ID, unaona hapo vizuri niko 18 years. Lakini bado unaanza kuuliza mtu ati uko 21 years. What the fuck is that?
Bouncer mwenye alifanyia hivyo
Ah, hiyo si poa. Lakini si poa.
Sana apewe mzinga by the way.
Lakini si poa iliumiza man.
Mnafanya hivyo wase.
Alafu kuna habit ingine pia, eh? Ule msee mwenye huenda kusumbua DJ. Ah, hata si kusumbua DJ. Ule DJ tu wa ufala.
Oh, DJs, yani unashangaa hata club zingine yani walitoa wapi DJ fulani? Yani DJ yani hata sijui yake hata
Kuna wale wanaenda DJ analewa hata before 8. Sasa unapata amecheza Rose Muhando, ametoka Rose Muhando akapata 27 kutoka kwa genge.
Kidogo amerudi Despacito.
Wale hao ni wale ma DJ wajinga wale.
Chini chini chini.
Na wewe chini chini wewe ma DJ kwa 7 kwa club. Wewe mwende kwa saa 6 saa 7. Huko saa ile zetu zishashika ni kuchoka tumechoka.
Ya kunesha
Mtu ya kutukumbusha tunafai kwenda home. Si ati tunaingia hivi na chini chini.
Alafu na pia kuna ile kuna hii stuff. Wala wasa wanapoteleanga tu mbogi. Unashtuka msee alienda, amjui ako wapi.
Mwanzo
The next thing mnapata strip ako huko nje.
Manze,
Kwa parking lot.
Amelala kwa choo.
Mtu wenyewe kwa parking lot. Anakimbia. Amjui alitoa trouser wapi. Unashangaa mtu amfikishaje.
Ida, hawa watu ni analewa na anaanza kutoa nguo.
Bana. Alafu wanapotea.
Hii saa zingine huwa nice.
Tu hivyo bila kutoka.
Saa zingine huwa ina nice bana.
And so kuna hiyo
Ah, but watu wengine wanapoteza nguo.
Kuvua nguo mbele ya watu.
Alafu tena kuna hawa madem nao wanaenda club wanalewa sana, alafu they lose themselves. Alafu sasa wanaenda wanajipeana huko. Ikifika the following day unasikia, "Oh, he took advantage of me." Na wewe ndio ulienda kujipeana.
Because I was drunk.
Wewe nani alikwambia ndio ulewe yani in excess?
Lakini pia wanaume mji.
Hapana.
Klabu bana.
Makena, huwezi letwa hivi kitu alafu ukatae.
Eh.
Kwani wewe ni fala?
Kuna ati wewe umepeleka.
Hauwezi letewa kitu ukatae. Bora si rape. Mimi si
Tunapita mali tunapita.
And so kuna hii habit ingine.
Tunahitaji zebra crossing.
So kuna hii habit ingine.
Tunahitaji zebra crossing.
So kuna hii habit ingine ya umeenda club, wewe bala ulijibambe, wewe kazi yako ni usingizi. Bro, kama uko na usingizi,
Achana na usingizi. Mimi kuna wenye wananisinyanga wale wenye wametulia tu.
Eh, mseme tu.
Wametulia tu. Hafanyi kitu yote. Afadhali designated driver tunajua.
Na kwa hiyo point.
Rudi ulale.
Na kwa hiyo point. Angebaki kwa lali.
Yaani msoja.
Nimekumbuka.
Bana,
Kuna hawa mademu wanaenda club.
Ama dem wa club wanaenda
Kuna mademu wanaenda club wanaenda wanaanza kuromboseana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo kitu manze.
Bana,
We have condemned that.
Umetushika mahali buda.
Kabisa. Those are ours bana. Those asses are ours. Tumekuja kufanya nini kwani? Tumekama hiyo club kufanya nini?
Ungekuja na manzi yako.
Hapana, wewe unarombosana
Manzi yako.
Ongelea boy child.
Ngoja.
Ongelea boy child.
Ngoja.
Hizo asses za magari child.
If they come to
Eh, sema girls, sema boy child.
Pia tuanze dem kwa dem. Sasa wanafanya.
Maybe ilikuwa girls night out.
Wamelewa. Kuna wengine
Fanyie kwa nyumba.
One thing mnafaa kukuwa mnajua, unaona saa zingine tukitoka kwa nyumba tunaenda clubbing as girls alone. Tunakuanga sina masista code and shit.
Mnarombosana.
Sasa tunarombosana, tunakuwa tukisema hatuendi kuhang na boys. Sasa tunafika huko tunaanza kujirombosea wenyewe kwa wenyewe, ni juu sisi tumetaka. Sisi
Ah, zi bwana.
Si shida. Hiyo si shida by the way. Brayo, hiyo si shida.
Acha nikwambie.
Shida ni hii.
Eh.
Kwani girls night out inakuanga kila weekend? Yaani tabia ya kila siku.
Maybe ina depend. The group of
Wanafanyanga hivyo kila weekend.
Maybe we there's unaenda club unapatanga maybe another
Na maybe ni wewe wataki, maybe ni wewe wataki. Every weekend
Mwa mtengeneze club yenu.
Ni wote.
Kama nataka kurombosea nitakurombosea.
Sikutaki, sikutaki.
Sasa utaki naongea ni girls night out.
Nakwambia tu sitaki.
Kuna watu wenye hawatoki nyuma yako. Hutaki kurombosea.
Exactly.
Na wengine utainama hadi asubuhi. Uko tu ukienda kusimama hivi. Hausimami wazee. Usiwahi rombosea. Usiwahi rombosea hodi kwa club. Sister, utashinda hapo. Hapo chini utongwa na kiuno. Lako kwa jaba. Akae chini.
Mnaonewa rasta.
Na kuna
Kwanza wale wenye wanakuja wakiwa wanachana, alafu wanatulia wakiona tu haga.
Mnaonewa rasta.
Anasema anaenda na hata toka nyuma yako na hata kubalia drink.
Ndio maana
Hiyo ni maana ni kurombosa na
Sasa mnamaanisha ni maodi mnaona.
Ah, sasa ngoja. Yaani mnataka kusema mnataka tu kubaiwa drink na mrombosea.
Nashangaa.
Effort
Hapana. Hiyo effort tuna make ni energy tunatumia by the way.
Hatutumii energy.
Sasa pombe inaleta
Pombe ni energy.
Okay, ona, kuna vitu zingine, mtu anaweza fanya
Pombe ni energy
Hata sisi tunataka side ya kunywa pombe.
pombe, but hawezi fanya akiwa sober.
Bas.
Sikia, hata sisi by the way tunakuanga na boys night out. Lakini si wa consider bana, si wa
Basi nyinyi mnajifanya kama zero
Si tuna spray tu, tuna spray. Hatuwezi wa spray ama drinks.
Utaanzaje kurombosea mwenzako?
Mbona upendi maje?
Yaani, mwanaume mzima aanze eh? Bana, hata kama kwa juu nitawapiga makofi mtoke nje.
Utakuwa bouncer.
Bana, utapata na pale hivi na
Tabia unaona tabia ingine bana, kuna wase wengine yani wewe umelewa, unaenda unaanza kupigana na bouncer.
No, ndio tu milango ni kaya yangu.
Nako serious, hata hiyo mbugi yenyu bado hata mkipigana nyinyi wote bado hata mwezi chapa tu bouncer mmoja.
Moja moja.
Bana mboys tu amekaza. Ah,
Ako na
Kwani anashika nani? Anashika nani?
Mimi hapana.
Hata ukiwa na mtu huwezi get.
Like nakumbuka kuna best yangu by the way alifukuzwa club. Ni club tu fulani hapa shule. Msee amelewa, ameanza zogo na mabouncer. Ai. Ako hapa hadi.
Alafu
Tutafikiria lakini
Emos unapigana na bouncer.
Alafu hii tabia ingine ya club bana, pombe si maji ama maziwa.
Pombe ni mbaya.
Kwa hivyo tafadhali Usianze kukunyonya kila ukipata makali unaonja.
You can tell.
Whisky
Haya, na hii tabia ingine ati watu group ya watu 10 mnanunua mzinga mnasema mlilewa. Mlielewa nini tafadhali?
Na mnasumbuana.
Hiyo ungekaa nyumbani mlewe.
You're so parotic.
Lakini labda before watoke walikuwa wameonja.
Ah, see. Before you go to the club, rehearse first.
Bana,
Rehearse unaona na maboys kwenyu kwanza, kunywa kidogo.
Si inakuanga hivi. Si rehearse before tukuje club. Si rehearse before tukuje club. So unapata rehearse mazee ili break, ili turn into shit. Mnakuja kama mshalewa. Unacheki? So kituona na mzinga moja.
Hiyo mzinga moja nyipe.
Kuna shit ya kuna hiyo mzinga moja unaona hawa si wao wamekuja zao zimenai. Lakini kuna wale si wameingia club wakiwa sober, lakini after shot mbili mbili tumeanza kuongea Kiingereza. Unaongea Kiingereza ya wapi?
Chrome ya
You wasn't ready.
Ndogo hivi.
Blue Moon.
Bali
Crazy, crazy, crazy yani. But yani you guys, clubs, but before in the club bana, first atu preach tunasema kwenda club ni fiti by the way. Club ni it's bad.
But having fun is
Alcohol is bad.
Wait, having fun is good, man.
Yeah, having fun is good.
Yeah.
But also yani drink Drink
Not to the extreme.
Responsibly.
Responsibly also yani drink
What?
Kuwe na limit.
Nilikuwa nasema yeah, hiyo nilikuwa nataka kusema excessive consumption of alcohol is harmful
Excessive consumption of
to your health.
Yes.
And it's not for sale.
Also don't drink and drive.
Then we avoid illegal drugs. Hizo drugs ni mbaya.
Yeah, also avoid drugs, man.
Ni mbaya, man.
Fulani hapa
What about boys fulani hapa na cheese.
Wallahi, wallahi. On a serious note, yani, this video is going to be uploaded even before Christmas.
Yeah.
Probably mtaiona hii wiki ya Christmas. So yani mkienda out, mkienda kujinice, no.
Unakumbuka sickos.
Kumbuka tu hii message. Drink responsibly.
Man.
And don't drink and drive.
Bana, tumelose watu wengi.
Kwanza this festive season, manze.
Don't drink and drive.
Don't drink and drive.
Wasee wa remember kustay safe.
Alafu kuna pia kuna mafuriko, unaweza lewa ubebe na
By the way,
ubebwa na maji.
Bebe usikie.
Make sure also. By the
It's serious, man.
Siku hizi kuna hizi cabs, kuna online cabs. So unaweza order tu like a cab and then you get home yani.
Sasa watu hawana fare, wanaomba fare.
Wakuwe na fare.
Hakuna fare.
Hata Aje hiyo
And also if you're going drinking, please drink with responsible people also.
Yeah.
Watu unajua yani
Yeah, wenye wanakujua.
And make sure you have enough cash bana.
Yaani si kwenda na squad na kumali. Unajua kuna ile squad mkienda kukunywa, kazi ni kukupea pombe tu.
By the way, kuna
Na najua uwezani na pombe lakini ako tu brother.
Alafu ndo sana kubonya.
Ngoja, kwanza
Na ndio
But ukiamua kumarinate, marinate.
Hiyo hadi imenikumbusha kuna wale wasee wengine nao wenyewe. Yaani wanategemeanga mtu mmoja. Ndio anamnunulia ka kuota hivi. Alafu sasa juu anajenga na hunga na do. Nyinyi mnajifanya nyinyi mnajifanya yeye ni beshte zake, alafu mkishafika pale club kazi yenu kumextort tu. Yaani by the time anatoka huko hana pesa yote. Alafu ukiuliza kesho mnasema ai hata si hatujui ulipeleka pesa.
Ni kama ulikunywa na ule mdemu. Ule mdemu ulipeleka pale kwa counter manze. Msikuwe hivyo.
So you guys, yeah.
Nigeuza pale
So that's from us, yani yo be responsible. We don't want to lose people, yani tunataka kuvuka na nyinyi mwaka, unaona. But if you're going to get lit, get lit responsibly, you say, you know.
Yeah, man.
Na mkituona huko nje pia kama unataka kuangusha ka glass. But yeah, you know, from us it's Bye bye.
Bye bye.
Hi people.
Hello.
It's Makena here and Nicole. Subscribe, Sickos. Watch, share, Yeah, if you haven't heard of it, look for it.
Like, comment down below.
Watch them. We have amazing topics and more are yet to come. Thank you.
Follow us and